Zai, leo asubuhi nimekusikia unagombana na mpangaji wa mwenzio.
Jinga lile. Jinga tena, jinga tena.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Bibi we, tumepanga wote nyumba, si wote wapangaji kulipa hela mwisho wa mwezi.
Eh.
Ye basi kujipendekeza kwa mwenye nyumba, yeye ndio ifaa asimamia umeme, yeye ndio ifaa asimamia maji, kelele ndani ya nyumba. Na mwisho wa siku baba, inafikia hatua ndugu yangu, mpaka humu ndani hatuna raha. Mpangaji mzima kama kwake, ukifagia vibaya ndio vibwato, mwenye nyumba kakaa. Sasa hivi anamgeuka hadi mwenye nyumba. Wewe ushamuona mpangaji hapa mwenye nyumba alipela umeme? He, mimi nimechoka eh. Kwa hiyo yani tabia mbaya.
Hasa kama mwenye nyumba alipe hela umeme asiambiwe jamani.
Asa mfuate taratibu na nyumba yake, lakini wanafanya majukumu kama yako. Hao wanafanya wanaloga kwenye nyumba la kufa, wanachukua hati. Na huko watu kibao wanadhulumiwa nyumba kwa sababu hivyo. Kwa sababu mtu wewe mpangaji, wote wapangaji.
We. Eh.
Kwa nini ujifanya na masharti ya kuifanya kama nyumba yako?
Eh.
Wewe anatufokea sisi tulipe hela maji, yeye kama nani nimemuuliza. Eh?
We.
Kwanza kanunua sabufa juzi hatulali. Wengine mitandao yetu mibovu, imepigwa sabufa moja wote paka chini.
We.
Sabufa livyowaka.
We.
Tanda langu limegawanyika chini kindu, mipanya mbio.
Subiri kwanza. Kwani hamnaga masharti yani kwamba mziki upigwa kwa kiasi fulani?
Tushaambiwa na mwenye nyumba, piga mziki sawa na uwezo wako, lakini huyu baba yani piga sawa na unavyotaka mwenyewe, lakini huyu baba mziki anaopiga utasema kuna disco nje.
We.
Na nyimbo anazoweka sisi hatuzipendi, nyimbo za kizamani za Sikinde, si za ni Sikinde. Piga nyimbo za saka mwenye sauti yako, kwani usitukele watu? Kwa hiyo tumemchoka na nimegombana kama baba, hapa nyumba sio yako.
Eh. Eh.
Na ili ujue kama mimi sio mtu mzeni, yule kuna mijani na iko polini unaifikisha unatupa mlango ndani kiruka wewe arudi na kuhama sawa.
Kwa hiyo unataka mpangaji mwenzio aondoke?
Aondoke, tushamchoka, maana mimi ni mtumishi ka bunge nyumba nzima, baba aondoke.
Ah, ah.
Nyumba kama yake, hajui tofali imeanza vipi, vikwazo tu.
Mm.
Kwanza kuna siku mimi nimemuona baba kweli mkavu, nyumba kama yake.
Eh.
Mimi nimekuja na wageni, anauza wageni wanaondoka lini? Wewe mpangaji unamuuza mpangaji mwenzio wageni wanaondoka lini kwako?
Labda ana nini kwa sababu ya choo.
Huyu kamloga mwenye nyumba, kwa sababu hata mwenye nyumba mwenyewe haongei. Mwenye nyumba kasafika enda Mbeya akamkabidhi bomba, wewe utasemaje amloga wewe?